Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya na kila asubuhi huwa tunakutana kuziangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Leo ni siku nyingine njema ya Jumatano ya Januari 15 mwaka 2020. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Magufuli asisitiza diplomasia ya uchumi kwa mabalozi wapya. Ni mabalozi ambao wamewaapisha jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini pia nyingine ni undani maisha ya mwanafunzi aliyefaulu vizuri matokeo ya kidato cha nne Simiyu. Pia ni nyingine hiyo kwenye ukurasa huu. Utaalamu mpya kuboresha matibabu ya saratani nchini, pia ni nyingine hiyo ambayo ni habari njema, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye upande wa michezo na burudani, kubwa ni kufungwa kuamsha ari ya Simba, nguvu yaelekezwa ligi kuu. Lakini pia Yanga Azam zarudi kwenye mechi za ligi ni nyingine hiyo. Kocha Ndairagije ana matumaini kwa wachezaji wa timu ya Under 16 wanaokwenda Uturuki, na Alikiba apongezwa kwa kutangaza maadili na utamaduni. Ni habari nyingine pia hiyo utakayoisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari, habari yake kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni JPM awapa mtihani mabalozi wapya, ni wale ambao wamewapisha kwenda kwenye nchi za Nigeria, Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe hapo jana. Lakini pia ufaulu wa kijana Yohana wa muibua baba mafichoni, pia ni simulizi nyingine hiyo utaikuta humu. Kanzidata kubaini asili ya kila Mtanzania yaja, na nyingine ni jiji la salimu amri kwa meya, pia ni nyingine hiyo kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye mchezo na burudani, Mo awatuliza Simba, lakini pia Yanga hesabu kali kwa Kagera. Bilionea Dangote kuinunua Arsenal mwaka 2020, pia ni habari nyingine hiyo unaweza ukaisoma. Na Flaviana Matata na wanamitindo watembelea Serengeti ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Endelea pia kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na usubscribe kama haujafanya hivyo ili kupata video zote na habari zote zinazotokea ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini pia usiache kutembelea website zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Asante na siku njema.